Haya, hapana, this is very serious. Kijana, tunafaa kuita mzazi wako. Eh, pigia mzazi wake. Kijana, tulia, tunakupeleka hospitali tu sahi. Kijana, mbona ulikata mwenzako?
Mwalimu, mimi ni Kevo aliniambia nimkate.
Na kwani ukioga ulisugua hadi akili, wewe huoni hiyo ni unyama?
Ai, mwalimu, ni njaa si mimi.
Njaa sasa inatokea wapi?
Oh my God.
Ai, mwalimu, iko hivi, mimi nilikuwa nasikia njaa, alafu Kevo alikuwa anakula mkate.
Mhm, alafu
Sasa Kevo akaniuliza unataka, mimi nikamuuliza nini, akaniambia mkate nikupe. Sasa mimi nikamkata juu nilikuwa nasikia njaa.
Uongo, alikuuliza kama unataka mkate akupe.
Wewe nyamaza ama nikukate ulimi.
Haya, na unamtishia nikiwa hapa.
Ai, mwalimu, acha kumtetea, unajua venye huyu jamani mlafi.
Alikula nini hapo?
Hakuna, lakini anaomba ngadi bigiji imetafunwa amalizie.
Oh my God.
Na shida yako iko wapi?
Anafaa kukata ulimi ndo akate tamaa.
Watoto mnakuwa na vituko, hebu nipatie namba ya mzazi wako.
Ya nini? Ya kiatu, ya trouser, ya simu ama ya kiti yake?
Unadhania tumekuja hapa mchezo? Kijana, enda uambie matron akupeleke hospitali.
Sawa. Odi, mwalimu, tunaweza ongea kidogo?
Juu sahii tunatumia gestures ama.
Oh, sorry. Nilikuwa nimekuja kusema sioni nikifanya kazi yako leo.
Haya, umemea pembe kijana, si ndio?
Ai, ati pembe, kwani uko na miba kwa macho? Hapana, as in kitabu yangu imejaa.
Na siuombe karatasi ufanyie hapo.
Ai, mwalimu, karatasi ni ya kuandika noisemaker. Sema hata kwenda choo.
Sasa juu umekataa kuandikia karatasi, unataka mimi nikusaidie aje?
Mimi naona tu nikose kufanya kazi yako mpaka ile saa nitapata kitabu.
Kwa klasi ya nani?
Naweza kapia klasi ya wenyewe ukitaka.
Kijana, fanya hivi, haijalishi utafanyia kazi wapi, all I want is my work done.
Ai, sawa basi, nikijibia kwa textbook kuna shida?
Ni sawa, si ukafanyia kwa textbook, bora nisipate hiyo kitabu imewekwa hadi full stop.
Eh, sasa unataka nifanyia wapi ama unataka nifanyie kwa blackboard?
Alafu walimu andikia aje?
Ndawabakishia space.
Fanya kenye utafanya, mimi siko.
Hmm, sawa.
A few minutes later.
Yes, wanafunzi, nimekujia kazi yangu. Acha hata nianze na mwenye yako na kitabu amekaa wapi ndio ule. Yes, kijana, where's my work? Nilifanya hapa kwa floor na makaa.
Na iko wapi?
Class cleaners waliamua leo ni usafi, so walifuta wakiosha. Na huku watu wanakaa serious, kwani ikifika saa mtihani wako kunaendaje? Oya, ni aje?
Poa.
Unaitwa?
Wewe uliza kenye unauliza, jina utajua tukisonga.
Wa? Sawa. Nilikuwa nauliza mnaendanga lunch saa ngapi?
He, sikieni huyu.
Rada yake.
Nashuku amefukuzwa kwao juu ya rate ya kufinya.
Ai, wewe naye lazima ungeshout.
Oh my God.
Mbona? Ati anauliza tunakulanga saa ngapi? Eh, mwambie just yake ifike haraka unless kako na meno ngumu.
Ai, kwani mnaekeangwa mifupa za?
Ati mifupa ushaiona wapi mifupa kwa githeri bro?
Ai, amkulangi pilau lunch?
Ati pilau, kwani unadhani umeletwa matanga huku?
Kwani mnakulanga?
Githeri ingine hapo imejaa mawe na inaonja simiti.
Oh my God.
Mimi siwezi kula walai.
Aya, kaombe simu useme shimo ianze kuchimbwa nyumbani juu mimi naona ukikufa njaa.
Ai, siwezi dedi, ndakuwa nakula tu supper pekee.
Juu unadhania supper tunakulanga?
Okay, si ati najua but niliambiwa kuna siku mnakula kapiece ka kuku na mchele, juu hadi nasikia prince wenyu ni Mluya.
Jesus, Jesus.
Hebu sikia huyu. Anasemaje? Ati alisikia kuna siku watu nakula kuku. Labda kwa ndoto bro, na kwani ulisoma menu ya lunch before ukuje huku?
Ai, kwani supper huwa mnakula nini?
Tunapikia ugali fulani na karibia kukuoja, alafu sukuma. Hata usitake kujua. Sukuma inaonjanga karatasi imechemshwa.
Oh my God.
Wa sasa huku huwa mna survive aje?
Oh, sijali, utajua tu bila kufunzwa.
Wa, na kulala huwa mnaenda kulala saa ngapi?
Watu tunaenda kulala saa 5 alafu tunaamka saa 9.
Guys, hadi mtu anaweza fura macho.
Labda uko wa kwanza, unaona hapa mtu amefura macho.
Wa, na kuchapwa huwa mnachapwa?
Ha, unauliza. Nani huyo ana sound kaa ngiri huku? Huyu hapa mwalimu.
Oh my God.
Eh, mwalimu umepiga ukama na bado ndamua. Haya kijana, unasimama unaenda wapi? Kusema nitolewe hii shule. Huyu ananijua. Prefect, enda ambia matron apige 911 na awaambie wakuje na ndege.
Yesu!
Yes, come in.
Excuse me, sir.
Yes, kijana, nini mbaya?
Nimetumwa hapa na class niwaongelele.
Juu wewe ndio uko na mdomo kubwa class mzima, si ndio?
Ah, ni vile wanakuogopa.
Haya, ati wananiogopa, wananiogopa kwani nakaa mnyama mgani?
Fisi.
Ati umesema nini?
Ah, zinasema Fees yetu iko juu na tunanga entertainment.
Ati iko juu kwani kuna mtoto unalipia school fees huku?
Hapana, nasikianga tu mzee akisema fees yetu imepanda sana.
Ati imepanda? Haya basi mwambie akuje kuvuna mwezi ikiisha.
Ai mwalimu, si hivyo, azi niko juu.
Na si anunue ngazi ala.
Ai mwalimu, wejua tu watu wanateta wamelipa fees yote na hakuna enta.
Kijana, allow me to ask you one question. Unataka kupata grade gani ukitoka huko?
Ka C plus hivi.
Haya, ati C plus, afadhali tuende kukuza grade kama hizo ndo grade mnatarget.
Ai mwalimu, unajua venye masomo ni ngumu.
Juu mwenye huwa anapata huwa anafanya mtihani na nyundo.
Hapana, lakini sasa hadi kusema ukweli enta na masomo zinatoana wapi?
Ungetaka kuentertainiwa ungepelekwa Churchill, si hapa. Hapa ni mahali pa kusoma ala.
Si lakini shule zingine ziko na entertainment.
Basi ungepelekwa huko, si unaonanga venye wao wanachimba wakati wa mtihani?
Ay, lakini mwalimu, hadi Alliance wako na entertainment na ikifika saa mtihani hadi watu waone.
Exactly. Na hiyo ni kama wako nayo. Na ikitolewa si watapita hadi mwanze kusema wanatumia nguvu za giza.
So in short, kenye wajaribu kusema hii shule haiwezi kuwa na enta.
Haiwezi, haijawahi na haitawahi kuwa na furthermore hata grade zako si zimetosha kuentertain.
Oh my God.
So utarudi na huko class waambie waamke hiyo ndoto watakojoa.
Mwalimu kubali tu hata kama itakuanga ya 5 minutes.
Muoneni huyu kijana, I've said no. Na kwanza nikuulize, umemaliza kazi yangu ya hesabu?
Sawa, acha basi nikawaambia iwezi.
Haya, unaenda wapi?
Nikuambia iwezi.
Nimekuuliza umefanya kazi yangu?
Kazi. Ah, kazi nilimaliza hadi jana.
Ulimaliza jana na nimepeana tu saa hii asubuhi.
Asubuhi. Hii asubuhi ni kama niko swali ya mwisho.
Na kazi ni kukuja kuharibu mate kwa ofisi yangu, si ndio? Kamaliza hiyo kazi haraka na waambie wenzako nahitaji vitabu after dakika 5.
Habari yako boss?
Wewe ongea uwezani nayo.
Anyways, ndo kinyozi nimesikia iko hapa first floor.
Wewe kwani uamini macho yako?
Ai boss, sina ubaya, otherwise kiti ya wageni iko wapi?
Chukua mtungi hapo nje.
Oh my God.
Ai boss, ndakaliaje mtungi nikaa nimekuja kutembelelea mganga?
Ah, we nikaa hujachoka, ukisikia umechoka, utachukua mtungi hapo nje ukalia, ama hata ukitaka uende stool kwako.
Wa, nyinyi mnapata ngapi customers kweli?
Juu uko hapa kaa ng'ombe unangojea kukamuliwa.
Hapa tu itabidi nimenyamaza. Na bedhe kama anazouliza pia nyinyi mnalipishanga 30 bob ama?
Wewe ushasikia wapi kinyozi ya 30 bob?
Si mimi yenyewe nanyolewa nayo huwa nalipa 30 bob, lakini huyo mnyozi alipatwa na msiba akaenda ushago.
Kijana, hapa hatuwezi kunywa na 30 bob. 30 bob labda tukunywe nundu ya magoti, na hiyo ni side moja.
Oh my God.
Ai, kwani mnanyoa na how much?
Ina depend unataka style gani?
Ah, si style ngumu, nataka tu ninyoe box alafu niweke hapa kwa kichwa.
Bro, hiyo ni kichwa inakaa shamba.
Oh my God.
Ai boss, usiongee mbaya.
Hapana, si hivyo, ni venye yako imejaa ndengu yako tutakulipisha 550.
550, kwani mnafika hadi huko chini?
Kijana, bei ni 550 na ni kichwa tu.
Ai, si ni box tu na hata hapa mbele uguzi ni kisogo tu na hata si ati ni refu.
Bro, unajua utafanyaje?
Ndajinyoa.
Na mashine ya nani cheki, fanya hivi. Enda kwa hoteli useme upewe kazi ya kusimama kanda ya chapati utumike ka advertisement ya ndengu. Alafu ukipata pesa ukuje mimi ndakunyoa.
Ah, kwenda unadhani ndo kinyozi peke yake.
Hata we kwenda, we hadi labda unyolewe tu na mkulima anajua kutumia slasher vizuri. Ya ndengu yako hata sidhani kama kuna mashini nawezana nayo.
Wa, baba umeamkaje leo?
Si nimefungua macho nikaamka, kwani unadhania nimeamka kama wewe vile unaamkanga kaa ngamia?
Hey, baba sina hadi ubaya, nauliza tu ndo nijue hadi kama umeamka vizuri ama umeamka vibaya.
Nikikwambia nimeamka vibaya utanisaidia aje?
Ai, sindakuuliza nini ni mbaya.
Haya, nikwambie sina rent ya hii mwezi.
Oh my God.
Hapo sasa itabidi tu tunakubali bado unaota.
Unaona, usiniulizange nimeamka aje kama uwezani na mashida zangu.
Anyways, mimi nilikuwa nakuja kuambia nenda kwa kina Njeri kuona ball.
Ala, kwani Njeri alishapata mimba?
Hapana, as in ball, yani mpira ile mchezo ya kondanda ile.
Oh, ungenistua alafu nikuulize mbona kwa kina Njeri tu?
Baba anaweza wocha wapi kwingine?
Si hapa, kwani hatuna TV?
Hey baba, kwa kaka TV ka mgongo.
Ya kina Njeri kona hadi magoti.
Hapana, si unajua hiyo inanyesha nyesha.
Usijali, utawatch na mwavuli.
Ni sawa tu.
Kijana, sasa ndo unafika, nilitumana uitwe saa ngapi? Mwenye umetuma hajaniambia ile saa ulimtuma, mimi nimeitwa tu saa hii.
Okay, kijana, jana niliwapatia composition mwandike kuhusu nini?
My family.
Alafu ukaniandikia nini?
Mwalimu, najua tu mimi nilifungua roho nikakwambia ukweli.
Wacha hata kufungua roho, itabidi umekata roho. Hii nini sasa uliniandikia?
Ai, kwani someki wewe si usome?
Endelea tu kujiongezea makosa. Ati nawaambia mwandike kuhusu my family na uko busy hapo unaniandikia ati hata dem hauna, so hata familia hauna.
Sasa mwalimu, kusema ukweli ndaandikaje kuhusu my family na bado mimi ni mtoto mdogo ama nakaa kufornicate?
Oh my God.
Tunamaanisha hao wenye wameandika wamefornicate?
Labda juu sasa wanatoa wapi familia wakiwa wadogo?
Kijana, nikisema mwandike kuhusu my family namaanisha uandike kuhusu familia yenu.
Hiyo si ni our family.
Kijana, tusibishane, utanifunza kazi.
Ai, wewe mimi sijakubisha.
Hebu niondokea hapa na ukanitia Jonathan Kizembe, huyo aliniandikia ati atakuwa father, stories za familia nitupilie mbali.
We Jonathan father na ako na dem CBC.
Oh my God.
Enda unitie yeye, sijakwambia unifafanulie maisha yake.
Ama anamaanisha father baba watoto. Mimi sijui. Ah, habari yako?
Poa sana.
Ah, nilikuwa nauliza kama hapa ndo mtu anabukia ticket.
Yes, ni hapa boss, karibu sana.
Ah, very nice. Sasa nilikuwa nataka ndege iko na system hivi na inaenda Israel.
Oh my God.
Utaconnect ama unataka express?
Ai, kwani unanipea fare nijipeleke?
No, as in kuna ndege inatoka hapa hadi Dubai. Ukifika Dubai ndo sasa una connect hadi Israel. But instead kuna ndege inatoka hapa hadi Israel Express.
Nataka hiyo express.
Sawa, itakuwa 39,000.
Jesus is Lord.
Unaniangaliaje boss?
Na ngoja utoke kwa kona.
Hapana, mimi siongee na simu, nimekuambia utalipa 39,000.
Ai boss, kwani mnapitia mbinguni?
Hivyo ndo watu nalipisha boss.
Ai hapana, hiyo ni expensive sana. Mtu anaweza lipa mdogo mdogo.
Hapana.
Ai sawa basi, na nikikaa kwa engine bado mtanilipisha?
Hakuna viti huko boss.
Naweza kuja na zangu.
Oh my God.
Hapana, that is very risky. It is not allowed.
Ai, hata kama ni riski, si maisha ni yangu bro.
No, it doesn't work that way.
Ai, naweza kuwa makanga basi.
No boss, we don't do touting.
Siku hizi binadamu ni wagumu, basi naweza lipa 800 mni drop kwa njia.
Uko na joke. Security.
Ah, haiko ifiki hapo bro, na uko na umama, kumbe uko muoga hivyo.
Wewe mzee, toka nje mara moja.
Ah, wewe na usinishautie, najua hata hujaipanda ndege na unaongea.
Oh my God.
Why yenyewe people are never serious. Yaani mtu anakuja kupanda ndege na ako na 800 na hata astuki. Niko sure hadi mchawi hawezi lipisha hivyo kutravel na miti.
So the white part of the teeth is what is known as enamel.
Eh, ati amesema enamel. Oh, enamel.
Oh my God.
And so for you to keep this enamel white, you need to brush your teeth. So nani anaweza akatuambia just in case kama paste imeisha unaweza tumia nini ingine?
Sa?
Yes.
PK.
Kijana, are you serious?
Amentai? I am, kwani unataka kusema ni sabuni?
Kwenu paste ikiisha mnatumianga PK?
Kwani hata pesi yenyewe tuko nayo?
Mna brushingi meno na nini?
Si vijiti ala, lakini sasa economy ni mbaya, tunatumianga toothpick. Ndio kwa maana unanukanga mdomo.
Wewe nauli ni karibu ukitafuta nini? Wewe acheni kubishana in my class kijana. Just in case paste iishe unaweza tumia chumvi.
Ati chumvi? Kwani unadhania meno zangu zimeshikiliwa na mutura?
Oh my God.
Kijana, sikia kenye unaambiwa, chumvi na paste ni kitu moja.
Ati ni kitu moja? Sasa unataka kumaanisha matajiri wanaweza afford Colgate, wewe ukula mutura na Colgate?
Ui, wewe hata utasaidika leo.
Wewe una brushing meno na chumvi?
Hapana, mimi hutumia toothpaste.
Oh, so unataka sisi tupate goita juu ya kutumia chumvi, si ndio?
Ah, hata mmenibo, tukutaneni next lesson.